Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nina dakika chache, lakini hizi dakika chache nataka ukaone matunda kwenye nyumba yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Nataka ukaone matunda kwenye ndoa yako.
Amen, amen.
Nataka ukaone matunda kwenye kazi ya mikono yako.
Amen.
Ni dakika chache, lakini ukinisikiliza kwa umakini na ukayaamini yale ninayoyatamka, ninasema lazima hizi baraka zielekee kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanataka kusikia neno la mwezi wa 11?
Amina.
Wangapi wanataka kusikiliza ujumbe wa mwezi wa 11?
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kama uko tayari mshangilie Yesu.
Ndiyo.
Kama uko tayari mpige Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Ukiwa umesimama, ukiwa umeshika daftari, andika mwezi wa 11, andika mwezi wa 11.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwanza kabla hatujaandika, nataka usome. Sema amen.
Amen.
Nataka usome mwezi wa 11, huu ni mwezi wa namna gani? Sema amen.
Amen.
Hem, soma kitabu kile cha Isaya sura ile 44 mstari wa 3. Sema amen. Ndio tunalipata neno letu la mwezi wa 11.
Isaya
Isaya sura 44 mstari wa 3.
44 mstari wa 3.
Ehe.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Soma kwa jina la Yesu.
Kwa maana nitamimina
Kwa maana, kwa sababu nitamimina maji juu yako aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa.
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Andika kichwa cha somo kinachosema huu mwezi wa 11 ni mwezi wa kuvikwa baraka zote za rohoni.
Amen.
Nasema mwezi wa 11 ni mwezi wa kuvikwa baraka zote za rohoni.
Amen.
Aisee, hujanielewa vizuri. Huu mwezi wa 11 ni mwezi ambao chochote kile utakachokishika, chochote kile utakachokifanya, nasema ni mwezi wako, ni mwezi wa kubarikiwa kwako, ni mwezi wa kufanikiwa kwako, ni mwezi wa kuinuliwa kwako, ni mwezi wa kuinuliwa kwako.
Ndiyo. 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 Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Pokea baraka za rohoni kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni mwezi wa kuinuliwa, nasema huu mwezi wa 11 hautalia tena.
Amina. Ndiyo.
Mwezi wa 11 ni mwezi wa kuvikwa baraka zote za rohoni.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Pokea kwa jina la Yesu. Wangapi wanataka baraka za rohoni?
Amina.
Wangapi wanataka baraka za rohoni?
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Huu mwezi wa 11 unayeanza siku ya kesho, tembea kwa ujasiri, tembea ukijiamini ya kwamba baraka zi juu yangu, baraka ziko juu yangu, baraka ziko juu yangu, baraka ziko juu yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina. Ndiyo. Amen. Amen. Amina.
Utakachokifanya fanya ukiamini.
Ndiyo.
Madhabahu imesema mwezi wa 11 ni mwezi wa baraka kwako.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nisome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 38.
Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 38.
Ehe. Karibu.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ehe.
Aniaminie mimi,
Amwaminie Yesu.
kama vile
Nasema anayemwamini Yesu, anayemwamini Yesu.
ndiyo.
Sisikii sauti za watu mahali hapa. Yeyote anayemwamini Yesu, hizi baraka ni za kwake.
Amen. Amina.
Ehe.
Kama vile maandiko yalivyonena,
Kama vile maandiko yahubirivyo,
mito ya maji
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
yaliyo hai itatoka ndani yake. Hey.
Nasema mwezi wa 11, mito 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 mito, mito ya utajiri, mito ya baraka, mito ya mema itoke kwako mama.
Ndiyo. Amen. Amen. Amina.
Bubujiko la baraka, bubujiko la baraka, bubujiko la baraka liwe kwako.
Amen.
Mwezi wa 11 ni mwezi wa mafanikio.
Amina. Amen.
Mwezi wa 11, fanya biashara kwa ujasiri.
Ndiyo. Amen.
Biblia inasema yeyote amwaminie Yesu, ndani yake vitatoka vijito vya maji.
Ndiyo. Amen.
Bubujiko la maji itakutoka kwako. Chemchemi zisizokauka, chemchemi zisizoisha zitatoka ndani yako mama. Kwa sababu gani?
Amen.
Umeamini, umemwamini Yesu.
Amina.
Umeiamini madhabahu, umeamini maneno ya madhabahu.
Ndiyo. Amen.
Biblia inasema kwamba popote pale lihubiripo neno,
Ndiyo. Mito ya maji.
Lihubiriwapo neno,
Ndiyo.
mito ya maji inatoka kwako.
Amen.
Wangapi wanataka mito ya maji leo?
Amen.
Wangapi wanataka mito ya maji leo?
Amen.
Sioni watu wanahitaji mito ya maji hapa.
Amina.
Yaani ungetaka mito ya maji, ungerukaruka kabisa na kumwambia Yesu, neno hili ni la kwangu, ninalipokea ndani yangu, linaingia ndani yangu, na mito ya maji, mito ya baraka, mito ya mafanikio itoke ndani yangu.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Chemchem.
Ndiyo.
Chemchem ya baraka itoke kwako.
Amen. Ndiyo. Ninapokea kwa jina la Yesu.
Chemchemu ya baraka itoke
Ndiyo. kwangu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo mwezi wa 11.
Ndiyo.
Mimi kwangu nimeshaanza kuona chemchemu, sijui kwako.
Amen.
Nasema kwangu mimi nimeshaanza kuona chemchemu.
Amen.
Sijui kwako. Namaanisha nini?
Ndiyo.
Usitazame watu watakuonaje, watu watakufanyia nini, watu watakusema nini, watu watakuzungumzia nini, watu watakusema nini kwa ajili ya madhabahu, watu watakuzungumzia nini kwa ajili ya madhabahu.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Nasema tazama mchuzi unayemiminika katika
Amen.
Nyuki wanaweza wakawa ni watu wakutupia maneno
Ndiyo. Amen.
ili wakuume.
Ndiyo.
Wewe futa.
Amina.
Futa.
Amen.
Yaani unafuta alafu unaenda unalimega lile mkate.
Amen.
Unamega ule mkate wa asali.
Amina.
Unamega lile sega la asali.
Amen.
Unaanza kunyonya asali.
Ndiyo.
Unaanza kuona utamu wa asali.
Amina.
Nasema biashara yako inakuwa na utamu.
Ndiyo.
Kazi yako inakuwa na utamu.
Amen.
Ndoa yako inakuwa na utamu.
Amina.
Watoto wako inakuwa na utamu.
Amen.
Ili uweze kuona utamu wa asali lazima umege, unyonye kidogo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Unyonye asali yako katika ndoa na katika kazi yako.
Amen. Amina.
Huwezi Solomoni, hivi unaweza kunyonya kujua utamu wa asali bila kunyonya?
Ndiyo. Hauwezi.
Eh?
Hauwezi.
Unaweza kujua utamu wa asali bila kunyonya?
Hautaweza.
Kuna watu wanahitajika waujue utamu wa madhabahu.
Amen.
Wajue utamu wa madhabahu.
Amina.
Maana asali inamwagika.
Amen.
Wako wapi watu? Asali inamiminika. Kuna watu wanahitajika wajue utamu wa madhabahu. Kuna watu wanahitajika wajue utamu wa madhabahu ili waweze kula ile asali.
Amina. Ndiyo.
Waone utamu wa ndoa. Waone utamu kwenye uchumi. Waone utamu kwenye kazi.
Amen.
Yaani ungejua kuna nini kwenye madhabahu, ungeamka na kumshangilia Yesu kwa sababu asali imeiva.
Amen. Ndiyo. Amina.
Asali imeiva.
Ndiyo. Amen.
Mama, asali imeiva.
Amina.
Inakusubiria wewe ukairine.
Amen.
Nenda kairine asali yako ule.
Amina.
Asali yako ni biashara.
Ndiyo.
Oh, huu ni mwezi wa baraka sana.
Amen.
Mwezi wa baraka sana.
Amen.
Nasema ukarine asali yako.
Amen.
Ukarine asali yako.
Amen.
Lolote unalolifanya lifanikiwe.
Ndiyo. Ndiyo.
Usitazame, usisikilize maneno yao.
Amen.
Usisikilize mipango yao.
Amina.
Wanazungumza nini juu yako?
Amen.
Wanasema nini juu yako?
Amina.
Nasema wewe itazame madhabahu.
Amen.
Inasema nini juu ya mwezi wa 11?
Amina.
Imezungumza nini juu ya mwezi wa 11?
Amen.
Maana asali yako ni neno la madhabahu.
Ndiyo. Amen.
Asali yako ni neno la madhabahu.
Amen.
Madhabahu imesema huu ni mwezi wa kuvikwa baraka za rohoni.
Amen.
Sema napokea.
Napokea.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Umeanza kunielewa elewa sasa eh?
Amina.
Kwamba kuna mchuzi.
Ndiyo.
Kuna mchuzi unamiminika kwenye madhabahu. Kuna mchuzi unamiminika kwenye madhabahu.
Amen.
Kuna watu wameona huo mchuzi. Kuna watu wameona huo mchuzi.
Amen.
Kuna watu wameona huo mchuzi.
Amen.
Kwa maana wanashangilia.
Ndiyo.
Kwa maana wanasema hili neno la kwangu.
Amen.
Wanasema hili neno la kwangu.
Amen.
Kwa maana wanakiri na kusema kwamba hili neno la kwangu.
Ndiyo. Amen.
Pokea na ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Asali
Imeiva.
imeiva.
Amina.
Nikuibie siri.
Ndiyo.
Nikuibie siri.
Amina.
Kwenye kongamano la kuanzia kesho.
Ndiyo.
Yaani muombe Yesu kwa bidii zote.
Ndiyo.
Kwa staili zote.
Ndiyo.
Usikose hata siku hii.
Moja.
Kwa sababu
Ndiyo.
aise kuna utamu hapa kwenye asali.
Amina.
Yaani mimi naona utamu, sio unaona nini?
Utamu zaidi.
Eh?
Utamu zaidi.
Eti mama unaona nini? Eh? Kipofu aliulizwa na Yesu, vipi unaona nini?
Amen.
Akasema naona miti.
Ndiyo.
Sio type yako hiyo.
Amina.
Sio type yako ya kumtazama Filipo.
Amen.
Tazama neno la madhabahu.
Amen.
Madhabahu imesema nini?
Amen.
Ona madhabahu inasema nini?
Amina.
Ona madhabahu inazungumza nini?
Amen.
Sio wakati wa kwanza kujaji. Yule ni Filipo.
Ndiyo. Amina.
Kipofu aliye vipi? Unaona nini? Naona miti.
Ndiyo.
Usione miti, ione madhabahu.
Amen.
Ona asali yako.
Amina.
Ona asali yako.
Amen.
Ona asali yako.
Amen.
Ona asali yako.
Amina.
Ona asali yako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo
Ndiyo.
tusome alafu tumalizie hapo. Amen.
Isaya 44 mstari wa 3.
Ehe.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ehe.
Kwa maana
Twende taratibu, kwa maana nitamimina.
nitamimina.
Angalia. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Sifa ya asali.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Ili asali uone uzito wa asali vizuri, ni lazima
Ndiyo. Mimine.
unaicheki mzee, ni kilia.
Amina.
Ni nzuri.
Ndiyo.
Ni ya nyuki ndogo au nyuki kubwa?
Amina.
Inameremeta namna hiyo.
Ndiyo.
Nasema na biashara yako,
Ndiyo.
iwe pande pande zote. Kwenye nyuki ndogo iwepo, kwenye nyuki kubwa iwepo, kikubwa iwe na utamu.
Amen.
Kikubwa iwe na Anasema nitamimina.
utamu. Ndiyo.
Ehe.
Nitamimina maji juu yake.
Nitamimina maji juu
yake.
Wangapi wanataka biashara zao ziwe na chemchemu?
Amina.
Maji yasiyokauka.
Amen.
Maji yasiyoisha.
Amen.
Maji yasiyokoma.
Amen.
Ehe.
Aliye na kiu
Aliye na kiu
na vijito
na vijito vya maji juu ya mahali Pakavu.
vya maji juu ya mahali pakavu.
Oh. Wewe unaona biashara iendiendi sawa sawa.
Ndiyo.
Lakini kupitia maombi ya mwezi wa 11, utaanza kuona vijito vya maji vinatokea kwako.
Ndiyo. Amen.
Utaanza kuona mipaka inapanuka kwenye biashara.
Amina.
Utaanza kuona wateja wanakuja tu.
Amen.
Utaanza kuona unauza tu.
Amina.
Jua tayari neno la madhabahu limekudaka.
Amina.
Ehe.
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako
na baraka yangu
na baraka ya Yesu juu yao utakao Wazaa.
juu yao utakao wazaa. Amina.
Nasema biashara yako ikazae.
Amen.
Biashara yako ikazae.
Napokea.
Wewe usiye na mtoto ukazae.
Napokea.
Wewe usiye na kazi ukazae.
Napokea.
Tusimame.
Amen.